Bado tunaelewana? Twende andiko la tatu. Naenda maandiko machache. Andiko la tatu nasema Mungu bado anaendelea kuzungumza, anasema iko njia ionekanayo sawa. Hii ni hatari sana kwa watu wasiojali kufanya maamuzi. Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa nini? Pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Hii ni Methali 14 14:12. Kwa hiyo unaiandika Methali 14:12. Anasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Bwana Yesu asifiwe. Huwa mara nyingi nasema sio kila mlango uliofunguliwa ni Mungu kafungua. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri nyepesi, sio kila fursa unayoiona ni salama kuiendea. Haleluya. Na sio kila fursa ambayo umeikosa ni shetani ameizuia. Haleluya. Ni nini? Unatakiwa kukaa karibu na Mungu ili ujue wapi, ujue ni mlango upi wa kuingia, mlango upi sio wa kuingia. Kuna milango iko mbele, lakini sio milango salama kwako. Haleluya. Sio kwa sababu umeomba mume kila mwanaume anayekuja ni mwema kwako. Haleluya. Sio kwa sababu umeomba mke kila anayekuja ni mlango Bwana ameufungua. Haleluya. Sio kwa sababu umeomba watoto, sio kwa sababu umeomba ribosindi. Sijui mnanielewa. Haleluya. Anasema iko njia ionekanayo nzuri machoni pa nani, lakini mwishoni njia ya mauti. Mauti ni tafsiri yake ni kufeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niangalie andiko jingine, Zaburi 32:8. Zaburi 32:8. Anasema nitakufundisha. Huyu ni Mungu anazungumza. Oh, haleluya. Mungu anatupa ahadi, Mungu anatupa uhakika. Anasema nitakufundisha. Kuna watu Mungu, kuna namna ukikaa na Mungu anasema nitakufundisha, nitakuonyesha, utakaa njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Lakini bado maamuzi ni ya nani? Maamuzi ni ya nani? Maamuzi ni ya kwako mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa nini tunazungumza kwa maamuzi ya waamini? Kwa sababu moja. Kwa sababu tofauti ya muumini, tofauti ya sisi watakatifu ambao tunajiita walokole leo, tofauti yetu na watu wengine inaanza kwenye maamuzi. Haleluya. Tofauti yako na yule mtu ambaye hajamjua na kumkiri Yesu, tofauti yake ilianza kwenye maamuzi. Mmoja amemkubali, aliamua kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, na mwingine bado ama amekataa kumwamini Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.